Novena kwa Mama Bikira Maria mfungua mafundo siku ya saba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa. Akafufuka siku ya tatu ilivyoandikwa, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote yanayosadiki na yanayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliofumbulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina. Sala ya matumaini. Mungu wangu, natumaini kwako nitapewa kwa njia ya Yesu Kristu neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiwe uliagana nasi, nawe mwamini. Amina. Sala ya mapendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu kwa ajili yako. Amina. Sala ya kutubu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi. Basi sitaki kukosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Sala kwa Maria mfungua mafundo. Mama yetu mpole Maria mfungua mafundo, chanzo cha amani na furaha. Unajua maisha yangu vizuri kwamba yamejaa mafundo ambayo yamenifanya nikose hewa mara kwa mara, yamenifanya mfungwa, na hivi ninaomba ukombozi kutoka kwako mama. Ninaaminia upendo wako wa kimama na ninajua kwamba kwa njia ya maombezi yako kwa mwanao utayafungua moja baada ya jingine. Nataka kuishi maisha mapya ya mtoto wa Mungu, na nina imani kwamba Bwana hataniacha bali atanipa maisha mapya ya mwili, akili na roho. Naomba nisiwe peke yangu katika vita hivi vya kiroho, bali unielekeze na uniongoze katika bonde hili la machozi. Pamoja nawe kama msafiri mwandamana, na uhakika wa kuwa kwenye njia sahihi. Fungua mafundo yangu yote leo, ninaposubiri muda ule ambao utafungua fundo la mwisho la maisha yangu, nitakapokuwa huru mbali na dhambi zote, na nitakapomwona Bwana wetu uso kwa uso katika heri ya milele mbinguni.
Sali mafungu matatu ya Rozari, mafungu ya siku husika. Mafungu ya furaha yanasaliwa siku ya Jumatatu na Jumamosi. Mafungu ya mwanga yanasaliwa siku ya Alhamisi. Mafungu ya uchungu yanasaliwa siku ya Jumanne na Ijumaa, na mafungu ya utukufu yanasaliwa siku ya Jumatano na Jumapili.
Somo la Biblia linatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 2 mstari wa 46 mpaka wa 51. Ikawa baada ya siku ya tatu, Maria na Yosefu walimkuta Yesu hekaluni, ameketi kati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia ufahamu wake na majibu yake. Walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, "Mwanangu, kwa nini umetufanyia hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Naye akawaambia, "Kwa nini mmenitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Lakini hawakuelewa neno alilowaambia. Akashuka pamoja nao akafika Nazareti, na aliwatii. Mama yake akayatunza maneno hayo yote moyoni mwake. Tuombe. E Maria, wewe ni kielelezo chetu cha tafakari katika yote uliyoyapokea juu ya Yesu. Hukuhoji wala kutaka ufafanuzi, Ulijifunza kuyaweka yote moyoni mwako, chumba kilichofichika kinachofaa kwa tafakari, na hakuna anayekijua au kukiona ila Mungu. Hekima gani unayo, e Maria! Kila akuonaye hupata moyo mtulivu, mtamu, wenye huruma na wazi. Mama wa hekima, nisaidie kutafakari yote katika ukimya, huku nikiongea na Bwana ninapokukabidhi yote yanayotokea katika maisha yangu, huku nikiyapokea kama mapenzi ya Mungu. Mikononi mwako naliweka fundo hili lililofanya maisha yangu kuwa magumu na ya kuumiza kwa miaka mingi. Sikiliza sala yangu Maria, mama wa shauri jema. Maria mfungua mafundo, niombee mimi ninayekukimbilia.
Sali mafungu mawili ya mwisho ya Rozari.
Sala kwa Maria mfungua mafundo. Maria mama yetu mfungua mafundo, kumbuka kwamba haijasikika kamwe kuwa aliyekukimbilia akitaka umsaidie ulimwacha bila kusaidiwa. Nikichochewa na matumaini hayo na kuelemewa na dhambi zangu na mateso yangu, nakimbilia ulinzi wako kwa moyo wa majuto, e mama. Mama wa neno wa Mungu, usiyakatae maneno yangu, lakini unihurumie na usikilize sala yangu. Unafungua mafundo yote katika maisha yetu. Ule mkanda mrefu wa mafundo unanyooshwa katika mikono yako ya kimama na ya mapendo. Sasa nakuja kwako, e Bikira wa mabikira. Ona mafundo mangapi yananiziba pumzi maisha yangu. Ona mateso ya maisha yangu tena na tena. Unaona nilivyopooza. E mama uliyejaa neema Imakulata, mwenye kufungua mafundo katika maisha ya wanao, naweka mikononi mwako mafundo haya. Changamoto za kiroho, changamoto za mahali ninapofanya kazi, changamoto ninazobeba katika maisha yangu na ambazo hazina ufumbuzi, mafundo yaliyosababishwa na tabia yangu, kukosa uvumilivu, kukosa uwezo wa kusikiliza, hasira, wivu, kutaka kulipa kisasi, mashindano, woga, chuki, kukosa usalama, kiburi, kisasi, kutovutiwa na wenzangu, hangaiko la moyo, huzuni, ulafi, kushindwa na choyo. Mafundo ya mioyo yetu iliyo migumu inayotuzuia kupenda kwa ukarimu na kusamehe kwa urahisi. Mafundo yanayosababishwa na matambiko, mazingaumbwe, ushirikina, uchawi, kupiga ramli. Mafundo kama matokeo ya kutoelewana katika familia kati ya wazazi na watoto, matendo ya ukatili na mgawanyiko. Mafundo ya kukosa ajira, mafundo ya msongo wa moyo kati ya mume na mke, mafundo yatokanayo na ulevi wa kupindukia na utumiaji wa madawa ya kulevya, mafundo kama matokeo ya ugonjwa usiotibika, mafundo yanayosababishwa na maumivu kutoka kwa wengine, mafundo yanayosababishwa na kuhukumiwa na dhamiri na utoaji mimba. Kwa unyenyekevu na kwa utukufu wa Mungu, tunakuomba ufungue mafundo haya yasiwepo tena milele. Tunakutumainia kwa kuwa wewe ni faraja yetu ya pekee, e Mama. Yapeleke yote kwa Yesu mwanao Bwana wetu. Kwa maombezi yako yenye nguvu, hakuna fundo hata moja linaloweza kubaki limefungwa. Kwa imani kubwa tunatumainia ulinzi wako wa pekee na wa uhakika, maana hakuna aliyekimbilia msaada wako akakataliwa. Maria mfungua mafundo, tuombee kwa mwanao na Bwana wetu sasa na milele. Amina. Sala ya shukrani kwa Maria mfungua mafundo. Kwa moyo uliojaa shukrani na kuja kwako Maria mfungua mafundo, mama na malkia wangu. Asante kwa kunikaribisha mimi mtoto wako katika nyumba yako ili uweze kufungua mkanda wa maisha yangu uliojifunga. Asante kwa kuchukua mzigo, maumivu, huzuni na mashaka yangu niliyokuwa nikibeba katika maisha yangu. Sasa naweza kuipata tena ile furaha ya mtoto wa Mungu. Asante kwa kutoelemewa na uzito wa mafundo katika maisha yangu, lakini kama mama wa shauri jema ulinipokea kama mwana mpotevu ili uweze kunijalia maisha mapya.
Asante kwa kunikaribisha katika shule ya Yesu ambamo wewe ni mwalimu na malkia, na daima wanikumbusha kufanya kama Yesu anavyoniambia kufanya, ili nibaki nimeungana naye aliye chemichemi ya furaha na maisha ya daima. Asante kwa kunisimamia upande wangu na kunifundisha kupenda na kufanya kile tu kinachompendeza Mungu Baba yangu, ili niweze kushiriki katika mpango wake wa milele Alioniwekea tangu mwanzo. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.